A grassroots movement of women under the Mama Kenya organization has launched a nationwide peace campaign aiming to recruit women as peace ambassadors ahead of Wednesday's planned demonstrations by Gen Zs.
Dressed in white, grassroots women gathered in Mapembeni along Moi Avenue in Mombasa to honor youths who lost their lives during last year's protests. During the gathering, they lit candles, sang peace theme songs, and called for an end to police brutality. Speaking during the gathering, campaign leader Amina Ridwan lamented over the heavy toll protests that have left mothers grieving their children.
Sisi kama kina mama tumekaa nyuma mpaka imefika wakati hatuoni jambo. Wanawake wako bungeni waongee swala la watoto na ni wazazi kama sisi. Tumechukua jukumu letu kama grassroots movement Kenya nzima kuhakikisha tutahakikisha kuna usalama, watoto wetu hawatarudi kufa.
Hii ndio nchi yetu na hatuwezi kuikimbia. Tunaomba tu mjue kuwa Waswahili wasema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, lakini mimi nasema uchungu wa mwana ujuae ni mama. Maana mama ukifika miaka 45 ama 50 huwezi kuzaa tena, lakini nyinyi ndugu zetu wazee hata miaka 70 utazaa. Kwa hivyo sisi watoto wetu wamekufa, wameisha Kenya. Kuna wale tumewaona tukazika na kuna wale mpaka saa hii tunavyozungumza hawajapatikana.
With the group working to raise 15 Kenya million shillings to fund ongoing peace advocacy across the country, they appeal to the police to act with restraint to avoid actions that could lead to more deaths or injuries.
Pili, kwetu ni siku muhimu sana siku ya leo, kwa sababu kuanzia leo tunataka kuweza kuhakikisha na kuambia serikali tafadhali wawache watu wafanye maandamano ya amani, ndio itakuwa na suluhu.
Tunaangazia hili jambo limfikie William Samoei Ruto na Kindiki. Tunataka amani Kenya tarehe 25. Amani Kenya, wamama Kenya, vijana amani, serikali amani, polisi amani. William Samoei Ruto na Vice President Kindiki, tunakuomba tuwe na amani tarehe 25. Amani Kenya, amani Kenya. Tuna huzuni na vijana wetu. Amani kwa polisi, wasitumiwe vibaya polisi.
Additionally, the group promised to be part of the upcoming demonstrations to advocate for peace during the protests to prevent malicious damage to the public property. The members also warned the young people against being manipulated by the politicians to instigate violence.
Kupitia leo asubuhi tunataka kusema pia tutakuwa katika msafara wa maandamano wa tarehe 25 ya amani, kwa sababu tukifanya mambo na amani hakutakuwa uvujaji wa damu.
Sisi kitu ambacho kituleta hapa ni amani, na amani hii haswa sisi hususan vijana tunavyotendekezwa na mabwenyenye wa sahi. Wanatutumia sisi vijana kwa sababu wanatumia matumbo yao, sio kwamba wanatumia maajili ya sisi vijana. Sisi kitu ambacho kimetuleta hapa ni amani.
Despite the unpredictable events expected to happen during the 25th protest, the group is playing a crucial role in fostering unity and non-violence act to protect lives and public property. Vincent Karoli, KUTV.